Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, ingawa wakimbizi waliofurushwa Cabo Delgado wanasaidiana wao kwa wao, bado msaada mahususi wahitajika kunusuru maisha yao. Idadi ya watoto wanaowasili Mexico mwaka huu wakisubiri kuingia Marekani yaongezeka, UNICEF yapaza sauti. Na leo basi mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la biashara duniani WTO. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema familia zilizotenganishwa walipokimbia vurugu kaskazini mwa Msumbiji wanasaidiana wao kwa wao, lakini kadri idadi inavyoongezeka msaada wa haraka unahitajika. Taarifa ya Arnold Kayanda inasimulia zaidi.
Katika eneo la Pemba kwenye kituo cha kupokea waliofurushwa ndani ya maeneo mengine nchini Msumbiji, wanaonekana watu wapya waliowasili baada ya kufurushwa. UNHCR imesema idadi ya watu waliofurushwa kutokana na mashambulio ya hivi karibuni kaskazini mwa Msumbiji inaendelea kuongezeka wakati watu bado wanatafuta usalama. Tangu Machi 24 mwaka huu, zaidi ya watu 19,000 wamekimbia Palma kwenda miji ya Nangade, Mueda, Montepuez na Pemba. Maelfu zaidi wanadhaniwa kufurushwa ndani ya wilaya ya Palma. Karibu watu 700,000, hasa wanawake, watoto na wazee, wamefurushwa kaskazini mwa Msumbiji, ikiwa ni matokeo ya mashambulio ya mara kwa mara na vurugu za vikundi visivyo vya serikali tangu Oktoba mwaka 2017. Shirika hilo la kuhudumia wakimbizi limeonya kwamba idadi hii inaweza kuvuka watu milioni 1 ifikapo Juni mwaka huu ikiwa vurugu zinazoendelea hazitakoma. Vilevile, UNHCR inasema ilikuwa inaandaa hatua za kupokea watu wapya zaidi katika siku zijazo, na wafanyakazi wake wanafika katika maeneo nje ya Pemba kusaidia watu wapya waliofurushwa. Abdalla Musa ni afisa ulinzi wa UNHCR, anasema.
Nos últimos momentos temos assistido várias famílias chegando em Pemba, numa situação muito, muito traumática.
Tumeona familia kadhaa zikiwa na kiwewe sana na katika hali ngumu.
São separadas dos seus familiares, separadas crianças separadas dos seus pais, entre outros formas.
Watu hao kwa namna fulani wanatenganishwa na jamaa zao, ikiwa ni pamoja na watoto waliotenganishwa na wazazi wao.
E nós estamos a tentar trabalhar isso junto com as organizações humanitárias e o governo nacional, no sentido de encontrarmos algumas saídas ou soluções para esta situação.
Tunashughulikia hili pamoja na mashirika mengine ya kibinadamu na serikali ili kupata suluhisho kwa ajili yao.
Taarifa ya UNHCR inaeleza zaidi kuwa wengi wa wanaowasili ni wanawake na watoto wakiwa na mali zao kidogo, wengi wakionyesha dalili za majeraha makubwa kufuatia ukatili walioshuhudia na kuwa na wasiwasi kuhusu ndugu walioachwa nyuma. Hali ya ghafla na mbaya ya shambulio hilo iliziacha familia zikigawanyika, wengi bado hawawezi kuondoka. Miongoni mwa makundi dhaifu yaliyowasili Pemba kulikuwa na watoto ambao hawajaambatana na yeyote, familia zilizotengwa na vilevile wazee. Mmoja waliofurushwa ni Maria mwenye umri wa miaka 31, mama wa watoto watatu aliyetenganishwa na mumewe na ambaye amelazimika kukimbia nyumbani kwake mara mbili. Mnamo Machi 2020 alikimbilia mji wa pwani wa Palma baada ya vikundi visivyo vya serikali kushambulia kijiji chake huko Mocímboa da Praia, kaskazini mwa Msumbiji. Sasa mwaka mmoja baadaye amelazimika kukimbia tena, akiacha kila kitu nyuma baada ya Palma kushambuliwa. Maria anasema.
No meu coração está me fazer não ir em qualquer sítio por causa de esperar o meu marido.
Moyo wangu unaniambia nisiende popote na nimsubiri mume wangu. Wakati mume wangu atakapofika hapa, tutajua wapi pa kwenda.
Quando chegar o meu marido é que vai saber onde vamos.
Katika kituo cha muda kilichoanzishwa na serikali, Maria anasubiri akitumaini atawapata watu wake na kuwa yuko salama. Yeye anautumia wakati wake kusaidia wengine. Maria anajitolea kwa UNHCR kuandaa majadiliano na watu wapya wanaowasili na anaeleza wanawake wengine umuhimu wa hatua za kuzuia COVID-19 na kipindupindu. Yeye pia anasaidia kutambua waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia na kuwapeleka kwa UNHCR ili wapate msaada. Maria anaeleza akisema.
E daí ficamos aqui com muitas pessoas e arranjamos um grupo para trabalhar, grupo de higiene, grupo de comunicação e outro grupo de saúde.
Tunakaa kituoni na watu wengi na tunafanya kazi katika vikundi tofauti katika maeneo ya usafi, mawasiliano na afya. Maji pia yanatolewa kwa ajili ya kunawa mikono ili kuzuia watoto kuugua.
E assim trouxe água de lavar para não evitar doença com as crianças.
Tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2021, idadi ya watoto wahamiaji wanaowasili nchini Mexico wakisubiri kuingia nchini Marekani imeongezeka kwa kasi kutoka watoto 380 hadi takriban watoto 3500, amesema mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto kanda ya Amerika ya Kusini na Karibea. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Katika makazi ya Kiki Romero, Chihuahua, Mexico, mamia ya watoto wakiwa katika malazi ya muda yanayosimamiwa na serikali kwa msaada wa UNICEF, wengine wakiwa peke yao na wengine wakiwa na wazazi au walezi wao. Kwa mujibu wa Jean Koff, mkurugenzi wa kikanda aliyehitimisha ziara Jumatatu ya siku 5 nchini Mexico, ambako ametembelea sehemu mbalimbali zinazohifadhi watoto wahamiaji na vituo vya mapokezi mpakani mwa Marekani na Mexico, amesema idadi ya watoto wahamiaji inaongezeka kila uchao, kwani sasa kwa wastani watoto 275 wahamiaji wanajikuta Mexico katika makazi ya muda ya wahamiaji kila siku baada ya kubainiwa na mamlaka ya nchi hiyo wakisubiri kuingia Marekani au kurejeshwa walikotoka. Jean amesema alitiwa uchungu sana na kushuhudia madhila yanayokabili watoto hao, wengine wakiwa ni wadogo sana, na makazi yote aliyotembelea yalikuwa yamefurika, hayana tena uwezo wa kuongeza idadi ya watoto wahamiaji na familia zao. UNICEF inasema nchini Mexico, katika makazi yote watoto ni karibu asilimia 30 ya wahamiaji wote, na nusu yao wanasafiri peke yao bila wazazi ama walezi, ikiwa ni idadi kubwa kabisa kuwahi kuorodheshwa nchini humo. Wengi wa watoto hao wanatokea Honduras, Guatemala, El Salvador na Mexico yenyewe. Mwaka 2020 UNICEF ilikaribisha mabadiliko ya sheria za uhamiaji na ukimbizi Mexico ambazo zinapiga marufuku kuwaweka mahabusu watoto na kutoa kipaumbele cha kuwasaidia. Hata hivyo, janga la korona au COVID-19 limeongeza idadi ya watoto wanaosafiri peke yao na pia idadi ya wahamiaji wanaowasili na familia nzima, hali ambayo imeleta shinikizo kubwa kwa serikali ya Mexico katika vituo vya msaada. Sasa UNICEF imetoa ombi la msaada wa dola milioni 23 ili kupanua makazi ya kuhifadhi wahamiaji hao nchini Mexico waweze kukidhi mahitaji ya familia zenye watoto na watoto wanaosafiri peke yao, ikiwemo mahitaji ya ulinzi, elimu, huduma za maji safi na usafi, mafunzo, ujuzi, huduma mbadala na kuzuia vitendo vya ukatili. Mwaka jana zaidi ya watoto 7160 walinufaika na msaada wa UNICEF kwa serikali ya Mexico ambao ulijumuisha huduma za ulinzi, kisaikolojia, elimu na malazi.
Naam, na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka kwake Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, mkurugenzi mkuu wa WTO, akizungumzia kuhusu masuala ya chanjo dhidi ya korona. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili kuweza kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Jumanne. Pakistani imezindua kampeni ya kupatia wakimbizi milioni 1.4 wa Afghanistan nchini humo vitambulisho vya kisasa vitakavyowawezesha kupata huduma za msingi. Taarifa zaidi na John Kibego.
Ndani ya darasa wanafunzi wakiendelea na masomo katika shule iliyojengwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Wakimbizi hao wa Afghanistan wanakwenda kunufaika na mradi wa kupatiwa vitambulisho vipya, ikiwa ni takriban miaka 10 tangu kupatiwa kadi za utambulisho. Utoaji huo wa vitambulisho utaimarisha juhudi za serikali ya Pakistan kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR za kuimarisha ulinzi wa wakimbizi.
Indrika Ratwatte ni mkurugenzi wa UNHCR kanda ya Asia na Pasifiki na anasema
The Afghan refugees in Pakistan currently registered at 1.4 million refugees have benefited from a rather pioneering approach already by Pakistan almost a decade ago when they were first registered with the proof of registration card.
Wakimbizi wa Afghanistani waliosajiliwa hivi sasa ni milioni 1.4 na wamenufaika na mpango wa kipekee wa Pakistani mwongo mmoja uliopita pindi walipoandikishwa na kupatiwa kadi ya uthibitisho wa usajili. Leo tunawapatia tena kadi hizo, lakini zikiwa za kisasa na chipu, ambapo hakitakuwa tu ni kitambulisho bali pia kitabeba taarifa muhimu kama stadi na mahitaji maalum ya mkimbizi.
Today, we are having the renewal of this card, which embeds very high-tech smart features and a chip of refugees.
kadi za kisasa watakazopatiwa wakimbizi kutoka Afghanistan zitakuwa na alama za vidole na macho na zitadumu kwa miaka 2 na kuwawezesha kupata huduma za msingi nchini Pakistan, sambamba na kuwawezesha wale wanaotaka baadaye kurejea nyumbani waweze kufanya hivyo. Akifafanua zaidi, Bwana Ratwatte amesema
The demographic data and the skill education data that's captured through this exercise will assist us to work closely with the Afghan government to enable solutions for refugees in trying to link up skill levels and opportunities for livelihoods, jobs, impacts here.
Takwimu zitatuwezesha kushirikiana kwa karibu na serikali ya Afghanistani kuoanisha kiwango cha stadi na fursa za kujipatia kipato, kazi kwa wakimbizi na kuendeleza urejeaji nyumbani kwa hiari pindi wakimbizi watakaporejea Afghanistani. Kwa hiyo kuna faida nyingi.
wafanyakazi 600 wakiwemo wa serikali na UNHCR wataendesha kampeni hiyo katika vituo 35 nchini kote na watatumia magari ili kufikia maeneo hata ya ndani, huku wakizingatia kanuni za kuepusha maambukizi ya ugonjwa wa corona au COVID-19. UNHCR inasaka dola milioni 7 kwa mwaka huu 2021 ili kufanikisha mpango huu wa Drive, ikiwemo vifaa vya teknolojia ya kadi za kisasa na kuweka vituo vya kusajili.
Naam, umewadia wakati wa mashinani. Tuungane naye Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la biashara duniani WTO, akizungumzia umuhimu wa chanjo dhidi ya korona na ukuaji wa uchumi.
This situation is self-defeating for both public health, as we've heard, but also for the global economic recovery.
Hali ya sasa ina madhara kwa pande mbili, kwa afya ya umma kama tulivyosikia, na pia katika kuibuka kwa uchumi kimataifa.
Vaccine policy is economic policy. As Secretary General Guterres has said, vaccine equity is the biggest moral test before the global community.
Sera kuhusu utoaji chanjo ni sera za kiuchumi. Kama alivyosema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, usawa katika chanjo ndio jaribio kubwa zaidi la kimaadili linalokabili jamii ya kimataifa.
Vaccine policy is economic policy. As Secretary General Guterres has said, vaccine equity is the biggest moral test before the global community.
Shukrani sana Dr. Okonjo-Iweala kwa ujumbe huo, nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kushiriki dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la habari za UN siku ya leo kutoka Pamoja Mataifa, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Marekani.